Yes, be free of course kutufuatilia via Facebook ni facebook.com/eatv.tv. We on Twitter pia kupitia @EastAfricaTV, ni ENEWZ ya East Africa TV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Mimi ni Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Follow me on Instagram, natumia Susan Bernard TZ.
That's how we do it. P The MC is back on his game right now. P The MC ni miongoni mwa rappers wakali tulimfahamu na alipata maarufu sana kupitia Kilinge, sehemu ambao anakutana wasanii wa hip hop, wanachana, wanabadilishana mawazo na issues zingine kama hizo.
Yeah.
Kwenye ENEWZ ya East Africa TV leo tunazungumzia wimbo wake mpya ambao of course ni kama cover version ya rekodi ya wimbo Albert Mangwair, Rest in Peace.
Yeah. Right.
Mademu wangu, mademu zangu humu ndani P The MC ametaja wanawake wazuri wale flowers wa Tanzania na kuna jiwe humu ndani ambalo linamuhusu Kajala.
Yeah.
Tuko na P The MC kwenye ENEWZ.
Kila mtu nimemuongelea kwa sifa zile ambazo watu wanamfahamu kupitia hizo.
Unataka kuniambia Kajala tu anamfahamu kwa kupitia hizo?
Ya, pengine wanaweza kawamfahamu hivyo, lakini vyombo vya habari pengine watu hawamfahamu Kajala kwa hivyo ambavyo mimi nimemuongelea, lakini wanamfahamu kwa vibaya zaidi, kwa sababu vyombo vya habari na I mean media kila siku tunaona kwenye magazeti, tunaona kwenye mitandao, utasikia sasa hivi sijui yuko na dogo fulani, sasa hivi yuko na mchizi huyu, sasa hivi, lakini wao hawa react.
Wachizi gani? Wadogo gani hao? Kajala umeshaona mahusiano yake na nani na nani kutoka umeanza kumjua?
Wengine mpaka majina siwajui aise, siwajui, lakini tukianza ku dig in tunaweza tukakuta vitu vingi sana, vingi sana ambavyo hata wao wanavifahamu, hata yeye anavifahamu pia vile vile ya. Kwa hiyo labda mimi nilichofanya ni kugusa engo kwa sababu ya kutafuta mtiririko wa mistari yangu, lakini pengine nyuma ya hiyo engo kuna vingi ambavyo mtu mwingine angeviongea. Unajua hii pia sio mimi peke yangu nimewahi kuifanya, yani issue ya kuwaongelea mabinti au madada zetu ambao wako kibongobongo na nini nini, wanaendesha maisha yao kwa status kama hizo. Watu wengi wameongelea, lakini nashukuru kuwa mimi nimeongelea at least kwa mfumo fulani mzuri hivi. Kuna watu wameongelea vibaya ise.
Mfumo mzuri upi baba?
Kuna watu washai kusema kabisa sijui mtu fulani sijui anaua watoto wa watu sijui ni anafanyaje. Watu washaongea vibaya sana, lakini hawakuwahi kureact. Sasa kama mtu aliongea hivyo na hujawahi kureact, P The MC kuongea kwa kawaida hivyo react, utakuwa tu umeamua kumkazia P.
Hebu nipe ile punchline ambayo tunaizungumzia sasa hivi hapa.
Nikaona bora moyo niweke kwa Kajala, siku nzima haonekani kumuona mida ya kulala. Kuto kwa mashosti Mwenge Sinza na Mbagala, na nacho nikera ni kupigwa pigwa na mafala.
Mafala hao wakina nani hao?
Watu ambao mafala ime rhyme tu kwa sababu Kajala, Mbagala, mafala hiyo inajulikana ni mbinu za mistari, mbinu za vina, mbinu za mistari. Lakini pengine ningetoa neno mafala, ningesema watu wasioeleweka, watoto wadogo, nini, unajua mtu wa kila watu wameza watu, sijui nini nini. Yani hizo ndo zinazoandikwa kwenye magazeti na mitandao ya kijamii. Lakini mimi nimejaribu kuitengenezea tu jina moja ambalo mtu akilichambua anaweza kupata yote huko huko.